Karibu sana hapa katika tutorial hii hapa. Hii ni namna gani unaweza ukaweza kulipia router ile ya postpaid. Asante Dr. Almasi. Kwanza kabisa unaingia kwenye Tigo yako ama unasema Yas Mixx by Yas. Mimi na Tigo Pesa bado, mimi mtu wa zamani. Ya, asante. Baada ya kubonyeza hiyo hapo nyota 150 0 1, then itakuja Mixx by Yas hapo, vifurushi vyake vinakuja. Mimi nitakwenda namba 4 imeandikwa lipa bili. Twende pamoja. Baada ya kusema lipa bili, mimi hapa kwa sababu nimejiunga na Yas Business ambayo ni postpaid na sio prepaid, kwa hiyo utabonyeza namba 8 ambayo ni Yas Business. Baada ya kuenda hapo kunaita lipia security deposit au lipia bili namba nyingine. Kwa hiyo mimi nitachagua lipia bili namba nyingine, nitaenda namba 2. Baada hapo nitaingiza namba yangu ambayo ninayo ya router yangu ambayo ni sitakutajia hapo, ila hii hapa naiandika. Kwa ajili ya usalama wangu sije mkaniibia, ila nahisi mnaiona hapo. Baada ya unatakiwa uingize kwa umakini sana, kwa sababu hizi ni hela na hichi kifurushi hapa kwa mwezi ni shilingi 70,000. Uzuri wa postpaid ni kwamba unapewa siku 20 za kuendelea kutafuta hela kulipia bili yako. Basi hapo nimeshaingiza namba zangu kwa umakini kabisa, nazihakikisha tena naona ziko sawa, then na save. Hapo sasa nitaingiza kiasi. Sasa mimi nalipia shilingi 70,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nitaweka 70,000 kwa usahihi, sio weka 700,000. Nitaendelea hapo kiasi. Baada hapo nitaweka neno la siri. Mtaliona neno la siri. Mtaliona neno la siri ya postpaid hapo, malipo ni hii hapo, na hakikisha tena namba safi. Kwa hiyo nitaweka neno langu la siri ambalo unaliona hapo. Asante sana. Ehe, nimemaliza. Kwa hiyo hapo nimeshamaliza kulipia Yas Business. Namna hiyo. Naitwa Director Almasi. Ehe, karibuni sana kwa TikTok kama hizi. Asante sana. Unaweza ukasubscribe tu kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kama wewe ni mfuatiliaji wa movie za YouTube, basi fuatilia hapo, subscribe hapo, nenda kwenye video. Asante. Kama unafanya kazi ni vizuri ukawa na wifi. Bando bana ni gharama sana. Wewe sijui akina Chris Bando, watakumalizia tu bando. Bando ukishapimiwa sio bando tena. Hakikisha unakuwa unlimited ili uwe free kwa ajili ya kuupload kazi zako ukiwa na uhuru na kuweza kuinteract na ma content creator wengine ambao wanapatikana mtandaoni. Habari za kupimiwa ni mambo ya kizamani na ni umaskini. Bando kwa siku natumia shilingi 5,000, kwa mwezi ni 150,000. Wakati ukiwa na wifi kwa mwezi shilingi 70,000. Ubaili nao wakati mwingine ni gharama. Asanteni sana. Ni ushauri tu, unaweza kuufuata ama usiufate. Kama familia mko wanne, mnachanga changa pale hela kidogo, alafu mnanunua wifi yenu unyama, kila mmoja anaperuzi bila kupangiwa. Ukija kuchunguza hapo ni shilingi 20,000 20 20 mara 4 ni 80,000, mnapata na 10,000 ya kunywa soda siku ambayo pia router. Asante sana.